Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Vanessa Mdee na Rotimi. Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Vanessa bwana, moja kati ya watu ambao wana Tanzania inawasifu kwenye mitandao ya kijamii wanasifika. Basi kwamba alicheza karata zake vizuri. Ni Vanessa Mdee anasifiwa sana kwamba ni mwanamke ambaye alicheza karata zake vizuri na wanawake wengi wa kibongo wanatafuta bahati kama ambayo alitunukiwa Vanessa Mdee, kupata mwanaume kama Rotimi wa kumjali, kumtunza, kumheshimu, kumnini, yani safi. So hata ndugu zake Vanessa Mdee wakienda huko Marekani wanarudi wanasimulia kwamba bwana kule dada yetu anaishi maisha mazuri wazee. Yeah, alienda kwa Mimi Masi akarudi anasimulia, anasema dada anaishi bwana. Mwanaume kila saa, kila dakika, kila muda anampetipeti mke wake. Alafu jamaa yani Vanessa nani Mimi Masi anasema kwamba alipokuwa pale Vanessa hata akionekana labda amechoka choka, jamaa ndo anaingia jikoni anapika, yani yuko fresh, yani hana shida. Unaona bwana. So ndo hivyo watu wakasema da, Vanessa bwana katoboa. Mwanamke, wanawake wakawa wanasema mwanamke mwenzetu katoboa, unajua zile. Sasa hapa Vanessa Mdee tunafahamu ana mimba sivi, anaelekea kupata mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza yupo 7. Huyu mtoto wa pili ndo yuko sasa hivi njiani kuja duniani. So hapa bwana kuna video ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti. Vanessa Mdee pamoja na Rotimi walikuwa hapa katika harakati za huku na kule huko kwao Marekani huko, na hapa wakawa wanafanyiwa interview huku Vanessa Mdee akionekana yuko anashika tumbo lake kwa mbwembwe na bashasha. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole akawa ameona ile video akaiposti, nadhani tuiangalie hapo.
And with second chance, we talk about second chances, whether it's a do-over or just having it in. And you're on child number 2, so second time being a parent, for both of you, how does it feel?
It feels incredible, to be done.
And with second chance, we talk about second chances, whether it's a do-over or just having it in. And you're on child number 2, so second time being a parent, for both of you, how does it feel?
It feels incredible, to be done.
So kama hivyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba nyie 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 raha kweli kweli. Vanessa Mdee katusua bwana, na anakusudi mpare huyo, anakichezea kitambi chake Jux apate kuona, anakichezea kitambi chake ili Jux apate kuona. Yakaja akasema kwani mwenzetu kafanyaje? Hawajai mashavu wala pua hazitanuki, yani yuko very smart kama mimba za kibongo wanajaga mashavu, pua zinakuwa kubwa, miguu inavimba. Yakaja akasema kwamba kwani Vanessa ana nini na hizi baby hair. Yakaja akasema kwamba Jux yale eti zile korodani zake kubwa alizotuonesha, kumbe ndani mle kuna machozi ya mamba. Anasema kama kungekuwa na manii basi angempa mimba Vanessa Mdee. Yaani ana korodani kubwa tu kama kichwa cha Baba Levo, lakini hayana kitu chochote. Anasema si bora ya kate tu awape mamba mtoni ili wapate kujilia, wapate kitoweo. Ukisikia amebeba mizigo isiyokuwa na ukisikia umebeba mizigo isiyokuwa na faida basi ndo kama Jux sasa. Jux aliwahi kuposti picha yake moja hivi akiwa kwenye boxer, akaonyesha mzigo ambao ametunukiwa. So huyu hapa anasema eti ni mzigo lakini kwa ndani hakuna kitu. Yakaja akasema kwa hiyo yeye na Lulu wanaongeza watoto bila kupostia wa kwanza. Tukawajua wanadharau sana hawa. Yakaja akasema lakini kiukweli Vanessa Mdee hajui kuvaa bwana. Kwa sababu kwamba wewe unaijua kuvaa bado upo mtaani unauza. Kaandika pale tusi kweli. Kwa sababu kwamba mimi ningependa avae miwani ili hayo macho yake yawe sawa. Maana hivyo tujicho na hayo makengeza du utafikiri macho ya panya. Mungu nisamee tu. Anasema ila hapo Lazima niongee. Jamani, watu ni wapumbavu. Yakaja akasema kwamba tena hajashughulika tu, maana Wamarekani wanapoonesha hayo matatizo anatizama era tu za mume. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema African boy yuko busy kutuonesha matango ambayo yamebarikiwa, lakini kwenye boxer hakuna kitu. Akaja akasema JUX na ile mifurushi yake kama viazi, kumbe hewa imejaa kule. JUX wamemtukana sana huyu jamani. Kwa sababu kwamba JUX alikuwa akikojoa povu, ndio maana Vanessa Mdee hakupata mimba. Yakaja akasema kwamba katusua na anazeeshwa tu, ona titi lilivyolala hapo, hamna muoaji, ila kuna mtafuta mama wa kulea watoto. Kwa sababu kwamba nafikiri Marekani kuishi na mtu nyumba moja ni sawa na Bongo. Amerika ukiishi na mwanaume nyumba moja kuanzia miezi 6 ni ndoa tosha. Leo hii Vanessa Mdee akiachana na Rotimi anagawana naye paso paso. Anasema kila alichotuma naye kuanzia alivyoanza kuishi naye, nyumba, magari, dola na kila kitu, bado child support atatoa. Tofauti kubwa mno na huku Bongo. Anasema kwamba unaweza ukaishi na mwanaume ndani hata zaidi ya miaka 10 na bado mkiachana anasema wewe sio mke wangu. Hiyo ndo bongo nyoso. Do. Hapo mwingine pia akaja akasema hebu Juma acha uchokozi bwana. Sasa kitambi cha Vanessa Mdee JUX anaingiaje hapo? Kwa sababu kwamba wanaume tupunguze mashauzi ya kulala, ya kulamba lipsi na kula chipsi. Tunatoa maji tunatoa maji, analoa, ana mimba. Ona sasa aibu hii jamani. Mimi mwezi mwingi na hakikisha anakuwa na kisirani cha miezi 9. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema JUX na ile zigo lake kumbe ni bure kabisa, limejaa upepo tu kama tairi za guta, limelala dolo. JUX alifanya makosa sana kuonesha lile dude lake. Bwana, weka comment yako hapo chini zote pita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.